Dozen Selection.
Domo Kaya Ferro, mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya mengi sana kwenye game ya Bongo Flava. Tunafahamu leo nini ambacho kina happen. Mmoja kati ya watu ambao wamejitokeza pia, na mimi nimefurahi kwanza kukuona. Bro, uko poa?
Eh baba, hip hop banjo moja verse tatu, piga kodi mbili na che moja. Nak nak.
Mambo yamekuwa mengi sana. Nak nak, by the way, mambo yamekuwa mengi sana.
Yeah.
Tulikuwa tunasubiria kwa hamu tuzo za muziki Tanzania. Maneno yalikuwa mengi sana, watu walizungumza mengi sana, lakini hatimaye leo tunashuhudia kwa mara ya kwanza, tunaweza kusema hivyo, tuzo hizi zinafanyika. Ni kitu gani ambacho Domo Kaya anaweza akazungumzia kuhusiana na hizi tuzo?
Mimi naona ni kitu kizuri kwa sababu kweli ni kama unavyosema watu wengi wamesubiria, ni kitu kilipotea. So nadhani ni chachu ya kumfanya msanii kufanya sanaa yake, kuiboresha zaidi katika kuamini atapata siku moja vitu kama hivyo. Sababu tuzo sio kitu kidogo kwa legacy ya msanii, ni kitu kikubwa. Kwa mfano kama sisi hatujawahi kupata tuzo hata siku moja, lakini tunaamini sisi tayari tulikuwa ni washindi kwa namna yetu moja au nyingine. So ujaji wa tuzo sio kitu kidogo. Kama hata kuna wengine tulifanyaga zamani hatujawahi kupata tuzo, unaweza ukaelewa maana yangu kwa ninachokimaanisha kwa hapo. Mtu atakayepata kuchaguliwa kwenye hata kuwa nominated kwenye vitu kama hivi vinamtengenezea status nzuri sana kama msanii. Industry inahitaji kutengeneza vyote hivyo, kuweka legacy inahitaji vitu vyote hivyo. Kutengeneza status yako vizuri. Kwa maana unapokuwa mshindi, hata kama hujashinda, tayari ulikuwa kwenye nominees ya sehemu ya tuzo hizi, ushakuwa nominated. Tayari inakupa mileage kubwa sana kwenye sanaa yako. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri, na watu wote ambao wamefanikiwa kuwa nominated kwenye hizi tuzo basi wamwombe Mwenyezi Mungu wao awasaidie, kwa sababu wanaenda kutengeneza historia kwenye maisha yao ya sanaa.
Kumekuwa na malalamiko kuhusiana na vipengele ambavyo vinahusiana na tuzo za heshima kwa baadhi ya wasanii ambao walikuwa na mchango mkubwa sana kwenye game. Domo Kaya, wewe unazungumzia vipi? Kwa sababu pia na wewe haujawahi kupata tuzo hata hiyo ya heshima haijawahi kutokea kwako.
Unajua mwisho wa siku lazima kutakuwa na mapungufu mawili matatu, lakini ndio maana nasema ni muda mrefu hazijawahi kuwepo hizi tuzo, sio? Basi pengine sasa hivi zimeanza, zitafanya poa baada ya wakipewa time kidogo. Pengine mapungufu haya watayafanyia kazi sasa baada ya hii, tuache hii ya leo ipite, pengine zitakazokuja zitakuwa bora zaidi, maana unajua kila kitu kinachofanywa kinaboreshwa kadri to time to time. Mifumo tu kuboresha na nadhani mimi nadhani itafanya poa mbele. Kuna swala la mapungufu ni vitu vya kawaida, hamna kitu kinaendaga kwa ukamilifu wote. Unaweza kusema unataka kufanya kitu kwa 100% ukaishia kufanya kwa 75% tu kwa uwezo wa kibinadamu. So tunaamini mapungufu yapo, lakini sidhani kama inaleta changamoto ya watu kuziamini hizi tuzo. Tunabidi tuziamini ili zipate ile uthamani wake ambao unastahili. Ni tuzo za Tanzania za muziki, na ni vitu havijatokea kwa miaka, so ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvithamini, viwe na ukubwa wake huo ambavyo vinatakiwa kuwa nao. Huyu ni producer wangu Twizzy Daddy.
Yeah.
Yes.
Bwana ni aje?
Kama kaa.
Gudi gudi.
Gudi gudi mwanangu.
Kipengele gani kigumu leo kwako kwenye mkeka ule wote wa BASATA?
Nadhani kipengele kigumu hapo kwenye msanii bora hapo ndo kidogo naona kidogo kimekaza.
Twizzy kasema mwakani tunachukua 5. Wewe umesema?
Mwaka, niliahidi mwenyewe nikwambia mwanangu huu mwaka kwa sababu tunaona hatupo. Mwakani mimi naamini tutafanya vizuri. Mwakani tuna zetu 5.
Nataka kujua kilichosababisha nyie kutokuwepo huu mwaka.
Nadhani ni mpangilio tu wa kikubwa. Sisi tunachotakiwa kufanya ni kuongeza juhudi tu, unaona kufanya kazi, unaona kama huu mwaka hawajatuona, mwakani watatuona.
Na
Unapozungumzia kuona, mimi ndo napata maswali hapo kwamba inakuwaje kuona kati utaratibu BASATA walitoa kwamba inabidi wewe ujiandikishe.
tulifanya kifupi mimi kifupi hiyo nilisimamia na tulifanya kama maelekezo alivyotaka.
Tulifanya yote mbona.
Mimi sitashangaa kwa sababu hata pia kwenye mambo haya ya miraba hivyo hivyo ni ngoma nyingi nimeachia mimi mwaka jana, lakini kwenye list nilivyoenda kucheki miraba pale sikuona, na ukiangalia hiyo Julai mpaka Disemba au Novemba hiyo nimeachia mikwaju kibao ambayo ilifanya poa, na sikuona kwenye listi zile za watu wanaolipwa kuhusiana na ngoma hii imetoka kiasi.
Tujaona pale.
Tena nilipata Tumelipwa nyimbo mbili na Mandojo ambazo tulifanya nyimbo miaka ya nyuma sana, nikupe nini na nini. So mpya hata moja sikuona. So mimi sikushtuka, naamini tu kwamba hii ni changamoto ambayo haiwezi kutuzuia sisi kufanya tena zaidi mbele. Kwa hata hapa tulivyo apply kwenye vipengele ambavyo tulihisi tunaweza tukafit. Sasa sijajua ilikuwaje, lakini hatia tuko kwenye kulaumu. Ndio maana nasema mwanangu anasema tunasubiria zijazo wala hatujachelewa, kwa hiyo hamna shida.
Kikubwa ambacho mimi
Lakini pale si kulikuwa na any feedback kwamba unatuma alafu inakuja feedback kwamba
Mimi mpaka simu nilipigiwa. Kwa nini uniulize mimi? Sababu mimi ndo nilishughulika zaidi. Mpaka simu nilipigiwa nikapewa maelekezo ya ziada kwamba umefanya tayari vyote ulivyovifanya uko sahihi. Bado umeacha kipengele kimoja cha kufanya hiki na hiki, na nilikafanyia kazi. So sikujua waliangalia vigezo gani vya ziada mtu kupata kuwa nominated, lakini all in all tulifanya sisi vyote hivyo. Kwa kama sio bahati yetu, basi next time itakuwa bahati yetu. Sisi hatuko kwa ajili ya kulaumu kama ninavyosema, tuko kwa ajili ya kusupport ili yaende vizuri na kesho ili bora zaidi.
Bwana inabidi tu nikwambie kwamba fuatilia Mchongo Live kupitia Dozen Selection. Huyu hapa anaitwa Domo Kaya, au sio bana? Nak nak moja moja hii hapa. Bana mzee, mimi nashukuru sana kwa sehemu yako.
Respect.